Zaidi ya habari.
Mambo vipi mwanafamilia na mwanamichezo wa nPoint TV ambaye unatufuatilia sambamba sambamba. Langu jina ni Tafael Rashid, ukipenda niite Beki Mtakatifu, huwaga wananiitaga hivyo, sio mimi najiita, ila wao wananiita hivyo. Na nikumbushe tu kama bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa pindi pale tunapoweka hewani. Bana, ikiwa ni siku nyingine katika mwendelezo wa kupiga stori zile za kimichezo ambazo zimeendelea kujili na zile ambazo zinaenda kujili. Mimi Tafael Rashid huwa nakupa zile update mbalimbali, lakini siku ya leo nitakuwa na mchezo mwenzangu ambaye tutapiga stori zile za kimichezo na yeye atatupa za ndani kabisa ya kinifu zaidi. Lakini kubwa zaidi tutaongelea katika klabu hizi mbili za Simba na Yanga katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu tumeona timu zote mienendo yao. Lakini hapa sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Spodo Andrew ukipenda mwite Mr Free Kick Taker ambaye nitakuwa naye moja kwa moja kupiga naye story. Brother, mambo vipi?
Shwari kama kawa.
Kwema?
Kama kawaida.
Naona furaha ile imetaradadi. Nini zile furaha yako mzee wangu?
Furaha ni sehemu ya maisha yangu tu. Mimi nimejikuta napenda kufurahi kwa sababu makasiriko hayaupi mwili nafasi yani ya kukua. Yes, sometimes unahitaji kufurahi hata kama unapitia magumu kiasi gani. Yeah.
Natumai mechi ya Bakadei naweza kusema hivyo, uliweza kuitazama vizuri kabisa.
Nilipata nafasi ya kuitazama japo kwa mangamngam kwa sababu siku hiyo TANESCO hawakufanya kitu kizuri sana mtaani kwangu. Yes, nilitazama mechi ya Wekundu wa Msimbazi, mechi ya kwanza, mechi ya pili, kabla haijaanza wakakata umeme, kwa hiyo ikabidi nitazame kupitia simu. Sasa kwenye simu si unajua internet sometime unapanda na kushuka na kuwa na delay, lakini nilifanikiwa kutazama mpaka mechi inaisha.
Tuanzie kwenye mechi ya Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, sababu ni mechi ya kwanza ambayo ilianza mapema siku ile majira ya saa 10 tu kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa Simba ambao mchezo wao wamecheza, kuna utofauti wowote ambao wameonyesha kutofauti kutokana na ukiangalia na mechi za nyuma?
Yes, kwa namna ambavyo nilitazama kumekuwa kuna utofauti mkubwa sana hasa ya kiuchezaji. This time nimeiona Simba ambayo sasa nikaamini kabisa ile ni Simba ya Benchika kwamba kaitengeneza, licha kuwa ni muda mchache, kwa sababu ni Simba ambayo ilikuwa na spirit kubwa sana, walikuwa na hamu ya kupambana wachezaji wao, yani wanapopoteza mpira unaanza kuwaona hata Simba sasa wanarudi kweli kwenye njia yao ile ya kuzuia. Isipokuwa changamoto kubwa ya Simba bado nimeiona kwenye umaliziaji wa nafasi ambazo wanatengeneza. Nishawahi kuzungumza awali, Simba kutengeneza nafasi sio issue kwao. Issue kubwa kwa Simba ni namna gani wanatumia zile nafasi ambazo wao wanazitengeneza. Kwa hiyo ni Simba ambayo nilivyoiona ya Benchika na ni muda mchache ambao amekaa na wale wachezaji. So ni Simba imara sana, ingawaje kumweka mtu kama Chama uwanjani kuna vitu fulani vilikosekana kwenye mchezo ule, hasa kipindi cha kwanza. Yes, kwa hiyo ni mchezaji ambaye mbunifu, mtulivu. Sasa Simba alikosa mtu kama huyo. Unamzungumzia Saido. Yes, ni mchezaji mkubwa na profile kubwa, experience ya kutosha, lakini sometime hao ni wachezaji wawili wanatofautiana. Chama ni mtulivu sana na ni tunasema ni minded game, yani ni mchezaji ambaye anajua kabisa hapa nipige pasi, no, hapa nisipige, hapa nifanye hivi, yani ana uwezo wa kuamua mchezo kwa haraka zaidi, anauona mchezo mbali zaidi kuliko wachezaji wengine wote. Kwa hiyo ila yote kwa yote ni Simba ambayo nimeiona imepiga hatua, ni Simba ambayo naiona kabisa kama watampa ushirikiano wa kutosha mwalimu Benchika watafika mbali zaidi.
Hii unaweza kusema ni Benchika ama kile kikao cha muda mrefu ambacho kilifanyika badala ya mechi ya dhidi ya ASEC Mimosas kuisha katika Benjamin William Mkapa. Unaweza kusema ni kikao au Benchika tayari ameanza kujenga timu yake?
Sijafahamu sana kwa sababu mimi sipo ndani ya bodi ya Simba au ndani ya kikosi cha Simba, sihusiki nao kwa sababu sisi wenyewe tunategemea kupata taarifa kutoka kwao. Kwa hiyo namna ambavyo nilitazama klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa kusikia na nilivyoiona mimi uwanjani, so ninaamini timu ikiwa nafanya vizuri uwanjani, anayehusika kuitengeneza ile timu ni mwalimu. So na timu ikifanya vibaya, anayehusika kwa matokeo mabaya ni mwalimu. No matter hata kama wachezaji watafanya vibaya, ndio maana siku zote mwalimu anaajiriwa ili afukuzwe. Kwa sababu timu ikifanya vibaya huwezi kufukuza wachezaji 32 wote. Utafukuza mtu mmoja. Sawa, ndio naambiwa kwamba kuna msemo sasa hivi hata vijana tumetoa kwamba samaki mmoja akioza unamtoa aliyeoza, wale wengine unawaacha wanaendelea. So huwezi kusema utoe wote wameoza, hapana. Kwa hiyo ni sana kwenye mpira wa miguu kwamba timu ikifanya vibaya lawama nyingi zitaenda kwa mwalimu, ikifanya vizuri sifa nyingi zitaenda kwa mwalimu, kwamba ndo anaikochi ile timu inakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo mimi siamini sana kupitia vikao, lakini naamini kupitia matokeo uwanjani ambaye namwamini ni mwalimu ambaye yuko pale kwenye benchi, nazungumza na benchi la ufundi wote, ndo amehusika kupeleka matokeo mazuri ya Simba.
Yamekuwa maneno mengi yakipelekewa kwa Jean Baleke baada ya nafasi ile ambayo alipata nafasi ya wazi kabisa yeye na golikipa, lakini akaamua kupiga back pass. Ni kutokuwa na ile akili ya haraka ya kutatua jambo ama ile Baleke pale tatizo lilikuwa ni nini pale kwa Baleke na alishindwa kuwapatia matokeo mazuri klabu ya Simba?
Unajua, kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni vyepesi sana kuzungumza ukiwa nje, lakini kwa watu ambao wanazungumza pia ni wachezaji, zile ni hali ambazo zinawatokea. Mchezo wa mpira wa miguu uko hivi: ukiwa unacheza mpira ukiwa uwanjani, unapaswa kuwa na wazo moja tu ambalo litakupa maamuzi ya kufanya, utafanya kwa usahihi. Unapokuwa na mawazo mawili, utafanya maamuzi ambayo sio sahihi, kwa sababu unaweza ukawa na mpira umefika kwenye goli kama vile, wazo jingine linakwambia shoot, wazo jingine linakwambia no, piga pasi pembeni, kuna mtu. Sasa Baleke kwa position aliyokuwepo tayari alikuwa ameshazibwa goli, alioni vizuri. Kwa hiyo nafasi iliyotokea ni kutoa pasi, ingawaje wapo analalamika angepiga mguu wa kushoto, angepiga je, angepiga nje, bado angemind. Kwa hiyo hii hapa mimi naonaga mashabiki nawaelewa, kwa sababu kazi yao kubwa wao ni kushangilia ushindi. Yes, wanapenda vitu vizuri, matokeo mazuri. Kwa hiyo ila mchezaji ndo anajua ni nyakati gani alikuwepo katika hali kama ile. Kwa hiyo yawezekana alikuwa kwenye wakati mgumu zaidi, kwamba mguu wa kushoto siwezi nikapiga, na kama nikipiga unaweza ukaenda nje ukakatika, au mguu wangu wa kushoto hauna nguvu kiasi hicho. Kwa hiyo mguu wa kupiga ni wa kulia, lakini mguu wa kulia nimezibwa, silioni goli. Nafasi nzuri ni ipi? Kuna mtu namuona pembeni, acha nimwekee pasi. Alitoa pasi ilikuwa ni fupi kama sijakosea hilo tukio. Kwa hiyo ukijaribu kutazama, mimi nawaelewa mashabiki, lakini pia namuelewa Jean Baleke, na anapitia kipindi fulani labda ni kigumu, lakini ni mchezaji bado mzuri, akipata nafasi anaonesha. Ni mechi kubwa, ilikuwa ina pressure, so sometimes wachezaji nao wanakuwa na pressure kwa mpira anavyopata anawaza kuscore, kwa anapokosa nafasi ambazo zinakuwa ni clear chance, na penyewe bado anazidi kupata pressure. Anapopata a half chance hizo hizo ana force kutumia, zikienda ndivyo sivyo, bado zinaleta tena pressure kutoka kwa mashabiki pamoja na benchi la ufundi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni hali ambayo inatokea wachezaji wote, sio Jean Baleke. Kesho inaweza ikamtokea Moses Phiri, inaweza ikamtokea John Raphael Bocco, inaweza ikatokea wachezaji yoyote ambaye ni mshambuliaji Kibu Dennis. Kwa hiyo hii haibagui mchezaji, iwe Simba iwe mchezaji wa klabu yoyote hata Ulaya. Jana tumeangalia Manchester akicheza na Spurs. Haaland amekosa goli la wazi, kapewa pasi na Bernardo Silva. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinatokea, yani kwamba sio kwamba wewe ni striker kwamba kila pasi uweke wavuni. Kuna pasi nyingine zinakuja unashindwa, unajikuta una maamuzi mawili mawili, upige uassist, kwa unajikuta mwisho wa siku unafanya maamuzi ambayo sio sahihi.
Tukiachana na hiyo, wasema yaliyopita si ndwele, tuangalie yajayo. Klabu ya Simba naweza kusema kwamba michezo miwili alama mbili. Sasa hivi mbele yake anaenda kukutana na Wydad Casablanca, ambao Wydad Casablanca amepoteza mchezo wa kwanza nyumbani kwake, wa pili ameenda kupoteza kule Ivory Coast dhidi ya ASEC Mimosas. Aenda kukutana na Simba sasa hivi. Huu mchezo utakuwa ni wa aina gani kwa upande wako?
Nafikiri kila mechi na tension yake. Kwa hiyo kama Simba alijiandaa vya kutosha dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini pia anapaswa kujiandaa vya kutosha dhidi ya Wydad Athletic Club. Kwa hiyo ni klabu ambayo tayari ni kubwa historia yake, lakini pia kwenye renki pale tunazungumza ni mtu ambaye yuko nafasi ya pili, ni mkubwa kwa Simba mbali tu. Kwa hiyo ni klabu kubwa, hata kama inapitia matokeo ya kuanguka hatuwezi tukaichukulia simple. Hatuwezi tukaidharau, wala Simba hawezi wakaidharau. Kwa ni dhahiri shairi kwamba Simba watakwenda kuweka mipango mikakati, njia mbadala za kupambana na Wydad, hasa ukiangalia na nature ya matokeo wanayoyapitia. Kwa itakuwa ni mechi ambayo Waswahili wanasema ni ya paka na panya, mechi ya kuindana, kila mtu anatafuta pointi. Simba anatamani kuokota alama 3 ama 1, the same to Wydad anatamani kuokota alama 3 ama 1. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo ambao Simba atajiandaa kwa hali ya juu, hasa ukiangalia kwa namna ambavyo niliwatazama mechi ile. Kama watacheza kwenye tension ile ile na wakiongeza zaidi, nategemea itakuwa kuna mchezo mgumu sana kati ya Simba na Wydad. Lakini kama watakwenda tena kupunguza ile gia waliocheza na Jwaneng Galaxy, nategemea kutakuwa kuna mchezo fulani ambao yawezekana ikawa one way traffic, kwamba ni mchezo wa upande mmoja tu, wewe njoo tu Lakini kwa namna ambavyo nilitazama, ukiangalia walivyokuwa wanacheza selection ya kikosi, na nadhani mwalimu atakuwa ameona mapungufu, ni nani anapaswa sasa kuanza, nani hapaswi kuanza, niende na nani. Kwa hiyo ni timu ambayo ipo imara zaidi kwa mtazamo wangu nilivyoitazama Simba kwa uchache tu, kwa dakika chache ambazo wamekuwa na mwalimu huyu mpya Benchika, kwa nategemea atawasaidia zaidi, kwa sababu ni kocha ambaye ana profile kubwa sana, anaijua ligi yetu ya Afrika kiukubwa sana. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitakuwa ni kigeni kwake kusema labda ni mgeni, hawajui Wydad, ameshakuwa amewaona, ameshakutana nao akiwa na vilabu vingine. Kwa hiyo nategemea kuona ni mechi ambayo itakuwa ni ya kuindana, kwa sababu wote hawako kwenye nafasi nzuri zaidi, Simba pamoja na Wydad. Kwa hiyo wote watakuwa wanapambania kwamba nihakikishe naokota alama. Kila mtu atakuwa anasema mimi nakwenda kuokota alama kwa mwenzangu na wewe unakwenda kuokota alama kwa mwenzangu. Kama siokoti yani sijui, lakini wote watakuwa wanaanza kuokota alama, kwa sababu kuokota alama either 3 au 1. Kwa hiyo watakuwa wanawaza kuokota alama na sio mtu anakwenda kuwaza kupoteza. Kwa hiyo nategemea utakuwa ni mchezo kimbinu zaidi, kimkakati zaidi, kuindana zaidi ili kupata matokeo kwa timu zote mbili.